Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi kaka, right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV, I hope everything is going perfect for you. Mr. Barrow, the king of all black men, underscore the world wide one, that's my name. Bana, leo tunaishi kwenye location ya msanii ambaye anajulikana kwa jina la Huba. Anashuti ngoma yake. Yes, tupo naye ni Spy Mkorofi ambaye ni director. Leo tunaishi naye kwenye Moz Public TV. Mambo kama hayo. Yes. Mambo kama hayo. Yeah. Bro, vipi?
Poa poa.
Harakati?
Tunamshukuru Mungu.
By the way, pole na kazi sana.
Tushapoa.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo leo kwenye kazi yako ya leo?
Leo changamoto moja ni mvua bro, kwa sababu ni kipindi cha mvua, tunapanga seti, tunapangua, mvua inatusumbua sana.
Right. Bana, siku hizi umekuwa unafanya kazi kubwa sana na ngoma zako zinaenda viral ambazo umefanya. So by the way, kuna ngoma ambayo umefanya ya P-Boy ambayo inaenda kwa jina la Chombo cha Bosi. Umejisikiaje baada ya kufanya idea kubwa mwisho wa siku inapigwa copyright?
Da, nimehuzunika sana bro, kwa sababu ile ni kazi kubwa tena ambayo ilitoka kwa kipindi kimoja ambacho alitoa na mpinzani wake.
Right. Yeah.
Ilikuwa ni kama kazi ya upinzani kwa madirekta sisi wawili, pia hata kwa wasanii.
Right.
Lakini nimehuzunika baada ya kuona kazi imefungwa baada ya siku moja, mpaka sasa hivi kazi haipo YouTube. Kwa hiyo nimeumia sana.
Right.
Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimesababisha ngoma ile kupigwa copyright?
Anafikiria anadai sijui chef nani short hapo. Anadai kwamba msanii anadai kwamba P-Boy amekopi idea yake.
Right.
Lakini nilivyosikiliza audio ya pia kwanza na hiyo kwanza anza na hiyo tu. Nimesikia audio ya yule jamaa. Yaani tuseme labda maana, yani title ya nyimbo ndo vimeendana. Lakini eti kama kwa idea sijui nini, hapana, havijaendana.
Haviendani, unaona kama amenyongewa hivi.
Tuseme tu ni masuala ya kukomoana. Ni kukomoana tu kwa sababu ukiangalia title ni nani ambazo waga zinafanana sana hata kwa wasanii wakubwa akina Diamond, akina Rayvanny, kuna mtu ashambiaga I love you, mwingine I love you, nakupenda, mwingine nakupenda. Lakini ni kitu cha kawaida. Na yule jamaa ameimba rumba, P-Boy naye ameimba rumba, kila mtu akaita ngoma yake chombo ya bosi. Lakini yani idea haziendani. Haziendani kabisa.
By the way, miaka iliyopita nyuma tulikuona ufanyi kazi na kundi la Nyago. By the way, kwa sasa hivi tumeona umekuwa ukifanya kazi na Nyago. Kipi hasa ambacho kimehappen hapo kati?
Nafikiri kulikuwa kuna sitofahamu tu ndogo na tukamaliza kila kitu, na kwa sababu tunafanya tena kazi. Irudi kwa nyuma kidogo tena. Nyuma kidogo. Na unajua kwa sababu mimi waga ni mtu ambaye nina tuseme nina waga nina nyota na wasanii wengi. Nikifanya naye anajua nikifanya na huu kazi zitaenda na lazima tutafanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi na Nyago ni kama waga kuna kitu kama hicho. Yaani uwiano fulani wa nyota hivi. Kwa hiyo tukikutanaga wala yani waga lazima tuue. Nafikiri tulipiga na tuona ni kazi kubwa ambayo tena imewaingiza mjini.
Yes. Ufikiri kama kunaweza kutokea changamoto kama iliyotokea hapo awali?
Changamoto waga zinatokea kwenye kazi, lakini sitarajii kwa sababu unajua sisi kwa sababu tunafanya kazi za hela, tunatafuta hela. Kwa hiyo yote ambaye atakayekuja tunapiga naye fresh. Yeah.
Right. Tutegemee Spy atakuwa ni mtu wa aina gani mwaka huu?
Spy atakuwa mtu ambaye ni tofauti sana kama jinsi mnavyoona.
Right.
Na Spy ni mtu ambaye amekuja na ubunifu mkubwa, amekuja na creativity nyingi sana.
Right.
Kwa hiyo atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na mabadiliko mengi na huenda anaweza ka-inspire madirector wengi katika mazingira yetu. Yeah.
Yes. Ipi hasa ambao uliona ulikuwa umemshinda mpinzani wako kwenye ngoma ile ya Chombo cha Bosi?
Kwanza mimi nasemaga sinaga mpinzani. Kwa sababu mimi mtu ambaye waga nafanya kazi za kitofauti nilivyoanza mpaka sasa hivi. Yeah, na utofauti wangu waga unaonekana tu kwa hao wengine madirectors. Kwa hiyo mimi nasemaga mimi sinaga mpinzani. Lakini nasema Chombo ya Boss ilikuwa ni video kubwa. Ilikuwa ni video kubwa ambayo ilikuwa na seti kali kali. Lakini sema tu ndio hivyo. Huyo dogo ameizuia, lakini nilumia sana kwa sababu ilikuwa katika kazi ambazo tulitoa za huu mwaka, kazi kubwa. Tena kama P-Boy alivyokaa kimya na ndio ilikuwa kazi yake ya kwanza, kwa hiyo tuliona tutoe kitu, yani tutoe kazi ambayo itakuwa na utofauti kwa kumuingiza kwenye game wewe. Lakini dogo amezuia. Hata P-Boy naye anahisi naye ameumia sana. Kwa sababu nafikiri aliongea na dogo anaomba dola 300 kwa kufungua ile kazi. Sasa haipendezi, sisi wote ni familia moja, tunafanya kazi, sisi tu wabembe, tunasapotiana.
Sasa hiyo kukomoana inakuwa ipendezi. Inakuwa ipendezi.
Yes, hapo nyuma kuna wasanii ambao ulitambulisha wa kwako. By the way, kwa sasa hivi hatuwasikii. Nini hasa ambayo inasababisha wasisikike kwa wakati huu?
Wasanii wapo bro, na hivi leo kuna kazi yao itatoka, itakuwa out usiku wa leo. Pia naandaa press conference, nazindua studio ya Wanandoto tena.
Yeah, right.
Nazindua studio ya Wanandoto ambayo ilikuwa imesimama kidogo kwa sababu ya changamoto ambazo nilizipata, nilikuja kuporwa pale nyumbani vifaa vyote, lakini soon nazindua studio ya kwangu ya Wanandoto Records na mtambulisha producer mpya pia, ndo siku ambayo nitakatambulisha wasanii wangu kwenye press conference hiyo.
Yeah. Yeah.
Next week kazi itaanza Wanandoto Records. Karibuni sana wasanii. Yeah.
Kwenye mkutano huo tutegemee producer ambao utakayetambulisha ni wa hapa hapa kwetu nyumbani ama ni wa nje ambao umechukua?
Hapana, ni producer wa nje.
Wa nje.
Yeah, wa nje.
Kwa nini wa nje? Au kuona wa ndani kama wanaweza?
Wa ndani wanaweza, lakini kila mtu ana ofisi yake. Yeah, kwa hiyo hakuna haja ya kumtoa mtu sehemu kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima tuanze na wakwetu ili tupush twende sote.
Right.
Yeah.
Tutegemee kwenye uzinduzi kutakuwa nini cha tofauti sana na sherehe zingine ambazo tumezoea?
Sio sherehe, ni kama vile tu ni press conference na waletea tu ujumbe watu wajue kama tunazindua studio yetu, pia tunawatambulisha wasanii wetu.
Yes.
Yeah.
Studio yako hapo, tubaki hapo kwenye studio. Kipi ambacho kitakuwa cha tofauti na studio zingine ambazo tumezoea?
Kwanza mimi ni brand, lazima studio na brand. Lazima tufanye vitu vya kitofauti. Nimeinua vifaa ambavyo ni vya hela ndefu.
Yes.
Na nafikiri vifaa ndo kazi. Hata kama ukiwa producer mkali, kama kifaa ni kibovu, huwezi ukatoa kazi nzuri.
By the way, tumalize na la mwisho, tukuachie kazi ambayo unayofanya. Jambo la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Mimi nitawaambia tu kwamba wazidi kusubiri kazi kali kali zinakuja, na mimi ni mtu ambaye huwaga nawafurahisha kila mwaka. Pia mwaka huu tumeshafurahisha sana. Nafikiri tulianza na Maadui, Singomaza, Chombo ya Bosi anatuona. Kazi ni nyingi tu zinakuja, kali sana. Pia kuna kazi itatoka wiki hii ya Aiza Shine, ni kazi kali pia ya.
Bana anaitwa ni Director Spy, kama jinsi alivyoongea, ni director ambaye hana mpinzani hapa kwetu nyumbani. Yes, na kazi zake zimekuwa zikienda viral sana, tofauti na madirector wengine ambao tumezoea hapa kwetu nyumbani. Tutegemee vitu vipya wiki next wiki. Yes, mambo kama hayo. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world worldwide. That's my name. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.